Wafilipi 3 mstari wa 10. Wafilipi 3 mstari wa 10. Kama una Biblia ya Kiswahili utanisaidia kusoma. Kwa lugha ya Kiingereza inasema, "That I may know him and the power of his resurrection." Kuna mtu amefika? Wafilipi 3:10. That I may know him and the power of his resurrection. Hatujafika?
Ili nimjue yeye
Ili nimjue yeye
na uweza wa kufufuka kwake
na uweza wa kufufuka kwake
na ushirika wa mateso yake,
na ushirika wa mateso yake,
nikifananishwa na kufa kwake.
Haleluya.
Amen.
I want to tell you one thing, ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuamua wacha binadamu apotee. Alikuwa na ule uwezo, lakini kwa sababu aliupenda ule na ulimwengu na watu walio, akaamua kufa kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako, na akaweza kuleta nguvu kupitia kwa kifo chake msalabani. Mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba yote alimaliza. Haleluya. Magonjwa Yesu alimaliza. Kuhangaika Yesu alimaliza. Haiwezi ukahangaika forever ukiwa ndani ya Yesu. Point number one. Easter is not just about what happened. Si kitu chenye tu kilifanyika. It is about the power that is available right now. Nguvu ambayo tuko nayo sasa hivi. That is what Easter brought. Easter ilileta nguvu. Haleluya. Tutazungumza tu. Easter is not about what happened. It is about power available now.
Amen.
Nataka uandike tu, tutaongea. Number two, the resurrection is not only history. Sio historia. Kuna wale watu wanafikirianga ni hadithi. It is not history. Ni msaada ambao upo kwa sasa.
Amen.
It is help for today. Number three, many believers celebrate Easter but still live defeated lives. Wanaishi maisha ambayo hata ionyeshi umuhimu wa ile Easter. Haleluya. Nikawa napeana ujumbe wa Korintho wa pili. Biblia inasema ya kwamba for the old is gone and the new has come.
Amen.
Yeyote aliye ndani ya Kristo, ya kale yamepita na mapya yapo kwa sasa. Haleluya.
Amen.
Ya kale yamepita. Maisha ambayo tulikuwa tunaishi kule nyuma yamepita, sasa ni mambo mapya. Haleluya. Ambia mwenzako mambo mapya.
Mambo mapya.
Number four, God wants us to live in resurrection power. God wants us to live in resurrection power. Haleluya.
Amen.
Kupitia kwa kufa kwa Yesu, we rise from old life. Tunatoka maisha ambayo tulikuwa tumezoea kule nyuma, maisha ya uongo, maisha ya ushirikina, maisha ya uchawi, maisha ya ulevi. Haleluya.
Amen.
Maisha ya kuua. Mumesema kwamba killing is a sin. God commands us not to kill. Mungu anatuambia kwamba tusiue, ni dhambi. Lakini ushawahi jiuliza wewe ni watu wangapi umeua katika maisha yako? Sio kwa kisu tu peke yake, hata kwa maneno peke yake. Umeshajiuliza ni watu wangapi umefanya wasikuje kwa kanisa? Wakikuangalia hivi wanasema ni heri hata nisiende kanisa. Kama kanisa ni hapana, wacha tu ikae. Ama mtu yuko kwa kanisa lakini kwa sababu yako anasema wache hiyo kanisa ikae, hata sitaienda kanisa, nimeacha mambo ya kanisa. Umeua hiyo nafsi. You